Asma mwanangu, nilikwambia kuna masharti mawili. Naliona ili yai ili unatakiwa uende ukalifukie hapo, na watengeneza Mudrik hawa. Huyu Mudrik feki ni jini. Sasa basi, labda nikuulize swali, kati ya Amina na Mudrik, wewe chaguo lako ni lipi?
Chaguo langu ni Mudrik mama.
Huyu Mudrik feki ni jini, na kati ya Mudrik na Amina wanatakiwa wasisameheane ndani ya siku hizi siku tatu. Ni kwamba siku tatu wakisameheana, ni mimi na wewe tunakufa. Na wasiposameheana ndani ya siku tatu, ni kwamba hili jini linakwenda kumnyonya damu Amina.
Sawa, mimi nipo tayari kufanya hili jambo.
Mbona chukua yai.
Wewe hivi wewe unataka mimi niongee vipi labda ili upate kunielewa?
Kuhusu nini tena Asu?
Eti kuhusu nini? Unajizima data, unajisahaulisha, si ndio? Kwa nini unamng'ang'ania Mudrik? Unajua kabisa Mudrik ni mpenzi wangu mimi. Wewe ni kipi kinachokusumbua kwenda kumng'ang'ania Mudrik? Haujui kama Mudrik ni mpenzi wangu? Hey.
Unajua nakushangaa sana kwa sababu Mudrik sijajipendekeza kwake, ila yeye ndo kanifata mimi. Mudrik kanitolea barua mwenyewe, kwa hiyo mimi sijajipendekeza kwake.
Eti Mudrik kanifuata mwenyewe. Mudrik kanitolea barua mwenyewe.
Wewe hujui kama ni mpenzi wa mtu? Au kujua kama ni mpenzi wangu? Au unanitafuta chalooni? Unanitafuta niongee, si ndio? Yaani ninavyokuona wewe, ninakuona kabisa una kipele. Na hicho kipele cho nitakikuna mwaka huu kwa sababu umeingia pasipoingiliwa. Nitakuonyesha.
Nisikilize nikwambie Asu, huwezi kunionyesha kwa sababu mimi mwenyewe sikuogopi. Halafu mimi nakushangaa sana. Hayo maneno ungemfuata yeye mwenyewe Mudrik ukaenda kumwambia, sio mimi.
Usipomwacha Mudrik, nitakufanya kitu hicho ambacho wewe katika maisha yako utakuja kukisahau. Nitakuonyesha, nakwambia.
Utanionyesha, tutaonyeshana. Yaani sasa wewe unapoendea unataka na mimi unijue kwamba mimi mwenyewe ni mkorofi, sawa? Sihitaji mgomvi na wewe. Ila unanilazimisha Asu. Sawa? Hayo maneno mfuate yeye mwenyewe Mudrik, nenda kamwambie. Mimi sitaki ugomvi na wewe kabisa.
Hivi utaonyesha mimi kitu gani ambacho utanionyesha wewe mimi kikanitikisa wewe? Kitu gani ambacho utanionyesha? Nakwambia hivi, acha kung'ang'ania bwana za watu.
Yaani sikuogopi na wala si, yani sikuogopi na hutonionyesha chochote. Tutaonyeshana.
Wewe utaonyesha nini mimi? Yaani kitu ambacho mimi cha kunishangaza. Uweza kuonyesha mimi wewe? Wenzako wameshindwa. Achana na bwana wangu. Mcheki malaya tu. Ha! Cheki. Kuganda wanaume za watu.
Ndugu wangu Amina. We Amina. Vipi?
Safi. Shikamoo kaka.
Marahaba. Wewe uko sawa kweli wewe?
Ndiyo kaka, nipo sawa.
Wewe hauko sawa. Mimi nakujua kabisa wewe mdogo wangu jinsi ulivyo. Eh? Wewe mdogo wangu ni mtu ambaye wa furaha kabisa. Na hata siku moja sije kukuona uko kwa hali kama hiyo. Eh? Labda nikwambie kitu. Marehemu baba na mama sawa waliniachia mimi ili nikulee wewe. Na jinsi ulivyo wewe ninavyokujua mimi, wewe hauko sawa. Kama kuna kitu kinakusumbua, naomba uniambie. Mimi ndio kaka yako.
Ni kweli kaka, mimi sipo sawa. Kaka, mimi ni mwanamke na Asu pia ni mwanamke. Ukizingatia mimi nimeletewa barua. Sasa nachanganyikiwa, nakuwa na mawazo pale anaponisumbua Asu. Kila nikikutana na Asu lazima tutukanane, lazima tushikane. Yaani kiukweli kaka, mimi nashindwa kuelewa. Au nirudishe tu barua Mudrik amrudie Asu.
Unasemaje? Wewe usitake kunichanganya. Na usitake hapa kijijini ukanitia aibu. Eh? Wewe unajua kabisa, eh? Yule mwanaume tayari kashakutia posa wewe. Eh? Sasa leo hii unataka sisi turudishe barua yake? Hicho kitu hakiwezekani. Tena samahani sana mdogo wangu. Nakuomba na kuheshimu sana. Wewe pia unajua kabisa ile familia kina Asu ile familia ni ya uchawi, imejaa uwanga. Sasa wewe hivyo ukikaa hali kama hiyo, hata mimi pia unanichanganya. Eh? Hebu jaribu kubadilika. Ondoa ya mawazo. Kwanza hapa nakwambia mimi hapa kuna watu tayari mimi nishaandaa kabisa kuhusu la ndoa yako. Sawa? Hapa nataka nifanye shughuli kubwa sana hapa kijijini. Yaani kila mtu hapa ashangae. Hata huyo Asu na huyo mama yake huyo, wote washangae kwamba mimi hapa nataka niandae shughuli kubwa sana juu yako wewe. Kwa sababu wewe mimi ni ndo mdogo wangu wa pekee. Hakuna mtu yote, hakuna mdogo wangu yote zaidi yako wewe. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa kakaangu.
Alafu siku nyingine ukiwa na mawazo, ukiwa na kitu, jaribu mimi kuniambia ukweli. Tumeelewana? Umepika nini leo?
Hata sijapika. Labda tu sasa hivi nikaandae cha kupika, nikupikie.
Hujapika? Basi sawa, kanipikie ugali mzuri wa muogo. Maana si unanijua mimi jinsi nilivyo kakako.
Sawa kaka, ngoja nikakupikie.
Unaenda wapi Mudrik?
Naelekea mara moja. Amina, mbona kama uko sawa?
Ni kweli sipo sawa. Unajua nakupenda sana.
Hilo nalifahamu. Kuna nini?
Nataka uniambie neno moja. Kati ya mimi au Asu unampenda nani?
Amina, wewe ndio mtu pekee uliokuwa moyoni mwangu. Lakini cha ajabu nashangaa swali unaniuliza. Ni swali ambalo halina mbele wala nyuma. Ningelikuwa sikupendi, nisingekuja kwenu kujifahamisha kwa wazazi wako, na singeweza kutoa pesa zangu kwa ajili yako. Nakupenda.
Hivi unajua ni jinsi gani Asu anavyonisumbua? Nimepita pale kwao, nilikuwa naenda kisimani. Kanisimamisha na kaniambia niachane na wewe kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Inaonekana mimi najipendekeza sana kwako. Mudrik, naomba kuwa mkweli. Mimi sitaki kugombana na watu kijijini hapa.
Asu anakusumbua? Anahitaji nini kwako? Na mbona huyu Asu anatufuatilia? Mimi na Asu hakuna ukweli mwingine zaidi ya kuambia tu kwamba Asu niachana naye na alikuwa ni mpenzi wangu na kila kitu nakifahamu. Asma amejaa na wivu. Na kuhusu swala la Asma, huyu mbona walifahamu? Amina, Jaribu kuachana nayo swala. Na kama tatizo ndio hilo, mimi nitalifuatilia.
Unajua kaniambia maneno ya karaha na akasema nisipoachana na wewe atanifanya kitu kibaya sana. Mudrik, sipendi kitu chochote kinikute mimi kibaya.
Mimi simpendi na simuhitaji. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hebu jaribu kuelewa hilo. Na kama swala ndio hilo, mimi nitalifanyia kazi. Jaribu kuondoa wasiwasi.
Sawa. Mimi naelekea nyumbani.
Amina mpenzi wangu. Ondoa shaka juu hilo swala. Wewe mimi ni wako na mimi wewe ni wangu. Tutaendelea kuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Nakupenda sana.
Basi acha mimi nitangulie nyumbani.
Ondoa shaka. Hakuna chochote. Ila acha nifuatilie hili. Utaishi kwa amani.
Sawa.
Sawa. Mimi nitakuja. Asu, hivyo ni mwanamke wa design gani? Na kwani sio mwelewa? Naomba uniache. Sitaji unifuatilie. Wewe na mwanaume wako na mimi na mapenzi yangu na maisha yangu. Fanya yako. Swala kumtafuta Amina na kumsumbua iwe mwanzo na mwisho. Sikuhitaji. Hukuona thamani yangu. Ulifanya kile na mabaya kwa sababu hao wanaume zako. Naomba uniache.
Kwani watakaje?
Sio ninatakaje? Nahitaji mimi na wewe tuwe tofauti. Naomba usiingilie mapenzi yangu mimi na Amina. Jaribu kunielewa.
Mudrik, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Tena haswa kwa upande wangu. Yaani siwezi nikazitesa hisia zangu ikiwa mwanaume nimpendaye yupo. Ikiwa mimi ndio mpenzi wako na mimi ndio ninayejulikana. Kivipi nikatae?
Yaani Asu, huko unapoelekea ni pabaya. Mwache Amina kama alivyo. Na mimi naomba uniache kama nilivyo. Fanya mambo yako.
Nisikilize Mudrik. Siwezi kukubaliana na mwanamke mwingine yoyote aje kuvuruga mapenzi yangu kati yangu mimi na wewe. Sawa? Amina ni nani? Na mimi ni nani? Mimi ndio mpenzi wako wa kwanza ukiachana na Amina. Mimi siwezi nikakaa nikateseka katika kijiji hiki ikiwa mtu ninayempenda yupo. Hicho kitu hakiwezekani. Nitakupenda na nitaendelea kukupenda na siwezi kumpa nafasi hiyo Amina.
Eti eh? Sawa. Kwa kuwa umeamua hivyo, haina shida. Labda tu nikwambie, unachokitafuta utakipata.
Sasa nisikilize Mudrik. Una haya mawili. Aidha umkose Amina au Amina akose wewe. Ukose wewe.
Asu, tatizo lako wewe unapenda sana kupinga mambo yangu ambayo nayafanya. Yaani umesahau kabisa kama mimi ndio msaada wako mkubwa tena maradufu. Wewe huwezi kujua kama mimi ndio naweza nikakusaidia mambo yako. Sasa nikuulize swali. Una shida gani?
Mama, Mudrik ndo ananisumbua. Mimi kuachana na Mudrik haimaanishi kwamba mimi Mudrik simpendi. Lakini kugombana kwetu mimi na yeye ni kawaida, na ndio maana tunasema hata vikombe kabatini vinagongana. Lakini Mudrik ameamua kunifanyia ukatili na unyama. Anitaki tena. Yaani mimi hata sielewi. Anasema eti ana mchumba wake na mimi hataki tena kuwa na mimi, wakati mimi bado nampenda.
Unataka nikusaidie?
Ndio mama, mimi nahitaji msaada. Hata sasa hivi nisaidie.
Kweli?
Ndio mimi nataka msaada.
Usinitikilie kinafiki. Upo tayari nikusaidie?
Ndio mimi nataka msaada wako.
Sawa.
Unaenda wapi?
Naenda shamba, naenda kuangalia muhogo tuje tuchemshe tu.